Mtazamaji wa Top Plus TV. Yeah, it's a good timing, it's a good time. Mimi na tunazidi kukutana hapa hapa ndani ya Top Plus TV ili nizidi kukuletea zile updates ambazo zimetrend katika social networks, Instagram, Facebook, YouTube and all other networks ambazo mastars na watu kibao wanakuwa wanafanya mambo, mwisho wa siku yana make headlines, mwisho wa siku yanakuwa trend. Mimi naona sio mbaya nikakusogezea wewe mtazamaji wa Top Plus TV ili usije ukapitwa na kile ambacho kinaendelea mjini. And my name is DJ, this is The Bars. Kama kawaida tunakutana hapa kila siku, kila saa, as long as kuna umbea umekuwa umeclick katika social networks, basi mimi sioni tabu kukuletea wewe, kwa sababu inawezekana hauna bando, inawezekana hauna smartphone au you're too busy kufanya kazi, mwisho wa siku unapishana na gari la mishahara. And so mimi nahakikisha habari zako za ki entertainment zimekaa kwenye folder iliyokamilika na nakuletea hapa. Pacha kufanya tu wewe ni kuchukua maji yako, kuchukua soda yako, kuchukua juice, ukakaa ukachill. The Bars anakuletea kila kitu ambacho wewe unastahili katika entertainment. So all the way from Plus One nchini Marekani, tunakutana na bilionea wa dunia Kanye West. Lakini sasa hivi bilionea huyo amepoteza title yake ya ubilionea. Sasa hivi ni Kanye West. Hii ni baada ya yeye ku violate mkataba na brand kubwa hapa duniani ya Adidas ambao walikuwa wanamtangazia huyo bilionea Yeezy sneaker zake za Yeezy sneakers. Sasa yeye baada ya kwenda kinyume na mkataba wao, basi hawa Adidas wamemcut off. Sasa hivi Adidas haimbrand tena Kanye West katika upande wa Yeezy sneakers. Hii imempelekea Kanye West kupoteza utajiri wake na kupoteza jina lake la ubilionea. Sasa hivi network inasemekana kwamba pesa ambazo anazimiliki Kanye West, ikiwa na include na nyumba zake, biashara zake alizobakia, made self brand alizobakiwa nazo, anakuwa na utajiri wa bilioni 400. Hii imemshusha kwenye title kutoka multi-billion 1.5 za huko nchini Marekani. And so Kanye West, breaking news kwamba si bilionea wa dunia tena kama ilivyokuwa. Na hii imetokea au imezalishwa na post ambayo amepost Kanye West on October 3 mwaka huu huu 2020, ambako kulikuwa kuna Fashion Week huko nchini Paris, na Yeezy ni moja kati ya watu ambao walivalisha watu pale. Sasa yeye mwenyewe alienda akiwa amevaa t-shirt ikiwa imeandikwa White Lives Matter. Tumeshazoea kuona Black Lives Matter. Sasa Kanye West yeye alikuja na White Lives Matter, WLM, na hii ikawa imeclick sana katika mitandao ya kijamii. Hakuishia hapo tu, akamvalisha one of the models ambaye anapendwa sana na watu t-shirt ambayo pia alikuwa ameivaa, nayo imeandikwa hivyo hivyo White Lives Matter, WLM. Sasa hii hapa baada ya kushare katika social networks ikawa imeleta mzozo fulani hivi, watu wakaanza kumake a lot of discussions kati ya watu ambao walikuwa wamehudhuria katika ile Fashion Week pale. Alikuwa ni mzee mzima Jaden Smith kutokea huko huko nchini Marekani, lakini yeye aliondoka mapema sana kabla ya show hii kuisha. That is why tukasema ngoja tuchimbe nini kinaendelea and go under beyond, go under the carpet. Basi tukaona Jaden Smith alikuwa ametweet katika ukurasa wake wa Twitter kwamba haijalishi hii fashion ameiandaa nani, sijapenda kitu ambacho kimeendelea. Black Lives Matter first kabla ya maisha ya mtu mwingine yoyote. So hii ikaonekana amemreplya Yeezy ambaye alikuwa amevaa t-shirt ya White Lives Matters. Kesi haikuishia hapo kwa sababu watu wengi waliendelea kureact, especially wale ambao walikuwepo katika ile fashion show pale Paris. Wakawa wametweet watu wengi, sitaki kusomea tweet zao kwa sababu story bado ni ndefu and I'm sure kwamba ni mengi unahitaji kusikia kutoka yani kwenye issue nzima ya Kanye West. Haikuishia hapo basi. Kanye West sasa hivi pia amekuwa cut off na deals zake nyingi. Makampuni mengi ambayo yalikuwa yanafanya kazi na Kanye West amemcut off, including hawa wanaitwa Gap. Kule kulikuwa kuna bidhaa zake huko sokoni, lakini wamefanya restocking, yani bidhaa zote ambazo zilikuwepo dukani, zilikuwepo malls, lakini za Kanye West zote zimetolewa na sasa hivi basi hawafanyi naye kazi tena. Lakini CAA pia wametangaza rasmi kwamba wao wameachana na Kanye West, hawashirikiani naye tena katika biashara. Haikuishia hapo kwa sababu Kanye West alikuwa anaona nyinyi watu hamnitishi, akawa anaendelea kutumia mitandao ya kijamii. Instagram alishare baadhi ya screenshots ambazo alikuwa anachat na baba yake wa 2022. Akawa anamwambia bwana, haiwezekani kila siku ni Black Lives Matter, but basi White Lives Matter. Akashare pale. Kumbe inavyosemekana Kanye West sasa hivi pia hawezi akapost katika mtandao wa Instagram kwa sababu amefungiwa.
Yo, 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 it's getting hotter, it's getting hot in here. Sijui huko kwako, lakini haijaishia hapo kwa sababu hawa wazee wa networks waga wana communication nzuri. Yani mtu wa Facebook, mtu wa Twitter, mtu wa Instagram, mtu wa TikTok, they have connection, they are connected. Sasa hivi pia mzee mzima Yeezy amefungiwa Twitter, hawezi akatweet tena kutokana na kwamba kile ambacho alikuwa anazidi kukitweet kila siku kilikuwa kinaleta negative impacts, kwamba watu wengi wanakuwa wanatumia hiyo mitandao. Kwa hiyo ikawa inaaminika kwamba Yeezy anapandikiza sumu hata kwa watoto ambao ilibidi wafundishwe mambo mazuri. Na sumu hiyo ni ipi basi? Ni ile ile ya White Lives Matter. Haijaishia hapo, Kanye West akawa bado anaendelea kufanya interviews. Katika interview zake nikakamata interview moja ambayo alifanya na Fox, lakini mule ndani akawa anazidi kuelezea kwamba Marekani kuna sheria ya kuruhusu kutoa mimba, kufanya abortion. Sasa hiyo sheria Kanye West akawa anasema hiyo sheria ilipitishwa kwa ajili ya hawa Wayahudi kwamba wao wanazaa bila mpangilio, wanazaa sana, and so wanatakiwa wawekewe hiyo sheria ili waweze kujicontrol. Hii ikaleta utata mwingi sana katika social networks, mwingi mno, lakini ikawa ni moja ya kupromote ile sera yake ya White Lives Matter, akimaanisha kwamba watu weupe wanaonewa, akimaanisha kwamba watu weupe inabidi wapewe nafasi yao nchini Marekani. So that is all for today, my people. That is all about Yeezy, that is all about Kanye West, lakini mengi sana yapo na najua yataendelea kuclick since huyu alikuwa ni world billionaire. Na hapa tu nikwambie kwamba hata ukiangalia kwenye simu yako basi mitandao mingi ya kijamii especially ambayo ni mikubwa huko BBC, ABCs, kuna sijui Iran, Iraq, wote ni wanamuongelea bilionea wa dunia Kanye West ambaye amedrop hiyo title yake kutoka bilionea wa dunia na sasa hivi ni mtu tu wa kawaida ambaye anautafuta utajiri wake. Sasa what's behind the story, mimi na tunazidi kukutana hapa hapa ndani ya The Buzz Top Plus TV, channel namba 116 katika Star Times, lakini channel namba 29 kwenye Continental na channel namba 7 other channels kule kwenye Azam. My name is VJ. Till next time, mimi nawe tunazidi kuonana hapa hapa.